Kana mstari yani ni negative, lakini akasema imechelewa kureact, hakuipenda kwa sababu ilichukua kama dakika 4 hivi mpaka 5.
Ulitoka upi?
Ilitoka negative hapo, ilitoka negative. Nilipiga mpaka picha, sikuwa na mama
Yaani uli
Pointi ya msingi ni hivi, mgonjwa mimi na uwezo wa kudili naye katika kile kipindi changu ambacho nimempangia.
sikuwa na mama.
Nje hapo sidili naye, labda utaanzisha utaratibu mwingine upya. Lakini sasa hivi natengeneza hoja kusema hakuna sababu ya kisayansi mgonjwa aendelee kutumia ARV. Tanzania hatuna sababu. Sasa unaweza na wewe ukanisaidia kwa sababu mimi nitakutana.
Mimi wala siwezi kuunga mkono hoja kwa sababu mgonjwa asitumie ARV. Bado bado
Ni
Mtazamo wako.
mtazamo wako, si kosa. Si kama vile ni mtazamo wako, si kosa.
Msigwa na wagonjwa wa miaka 3 mpaka 4 hawanywi ARV.
Lakini sasa unatengeneza hoja. Maki hoja na hoja, tafiti kwa tafiti.
kwenye science hakuna hoja. Umeelewa? Kwenye science kwa sababu sisi tunachomwangalia huyu virus.
Sasa kama hakuna hoja, kuna tafiti.
Huyu virus ndio tunayemwangalia.
Virus tunamuona kwa kipimo kipi?
Huyu virus. Umeona? Huyu virus ndio tunayemwangalia. Virus tunaangalia antigen antibody reaction.
Sasa unajua tunapopishania mimi na wewe hapo nini? Unajua tunapopishania mimi na wewe hapo nini? Ni sehemu ndogo tu. Na sio wewe tu, mko wengi. Nyie mnasema virus hawafi na hawaondoki. Si ndio? Tunawatambua kwa kipimo gani? Labda tutawatambua kwa online.
Kwanza kazi na mimi nikuulize. Kazi ya virus mwilini akishakuwa virus, kazi yake kubwa ni nini? Effect yake mwili ndani ya mwili wa binadamu.
Wewe unasema virus, mimi nasema copy. Mtazamo wangu mimi sio virus. Mtazamo wangu mimi kwenye tafiti yangu inasema mwili umekopi utaratibu ambao sio, unakuja kuvuruga utaratibu wa mwili ambao unaharibu zile kinga za mwili.
Virus huyo, si ndio?
Nisikilize, mbona lazimisha itikadi sio kwa nayo?
Ehe.
Itikadi yangu mimi, na ndio mashine ya viral load. Huwezi kusema virus. Ukishasema virus unataka tuanze kujua ni virus yupi.
Yupi?
Tunaanza kumkagua.
Ndio tunataka
Kwa mashine Tanzania hatuna mashine ya kumkagua, ndo huyu. Mimi nimefanya research na Irani research. Unasema huyu ndo virus, at least wao wameonesha muundo wake. Lakini wewe unafanya kazi hospitali muda mwingi. Hebu nioneshe muundo wa virus wa Tanzania, wa raia wa Tanzania ukoje katika mwili wa mwanadamu.
virus hakuna raia wa Tanzania. Virus.
Tuchukulie sisi Tanzania, tuache nchi nyingine, tuchukulie sisi.
Ndio nasema mimi sisi tumesoma tena.
Yaani tuchukulie virus ambayo kamwataki mtu ambaye yuko Tanzania.
Virus wa HIV, virus wako wengi. Ila virus wa HIV ni virus ambaye kwanza iko tofauti sana na virus wengine. Virus wa HIV ndio maana wanasema ni virus ambaye
Si ndio sasa unamuona kwa, yani kumtofautisha. Kwa mfano wewe si mwanamke.
sasa ngoja nikutengenezee mfumo wa virus huyu wa HIV. Nafikiri umeshaelezwa.
Karibu.
Virus wa HIV ni mjanja. Virus huyu. Unajua mwilini binadamu ndani ya seli kuna DNA, unanisikia? Anakueleza daktari kuna DNA, si ndio? Unajua kuna DNA eh? Na kuna nani hapa? Kuna CD8 ndani ya hii cells hapa. Sasa katika virus wote unaowajua wanakuathiri, lakini kuingia kwenye cell inakuwa ngumu sana. Lakini virus aliyeweza peke yake kuharibu cells za binadamu ni huyu wa HIV. Na aliwezaje? Ndio maana wanasema huyu virus alitengenezwa, kwa sababu haiwezekani virus akawa anaweza kujibadilisha. Huyu virus sikiliza sasa, huyu.